Katika sekta ambayo Dr. Hussein Ali Mwinyi ambayo naona ameweza kwa kiasi kikubwa ni sekta ya maji, ambapo katika kipindi cha zamani katika awamu zilizopita kulikuwa sekta za maji zipo, lakini zilikuwa hazijaboreshwa kama katika kipindi hichi. Kwa mfano tukiangalia katika mitaa yetu au katika wilaya zetu, mitambo ile ya ZAWA ilikuwa imepitishwa katika kila nyumba, ambapo pia ile kulipa ilikuwa yani kama hujalipa miezi mmoja inakuwa inajilimbikiza madeni. Lakini tukiangalia katika sekta hii au awamu hii hapa ya 8, tunaona kwamba maji yameletwa katika kila nyumba, ambapo pia madeni yao ya kulipa inakuwa ni rahisi sana ukilinganisha na katika kiwango kipya. Alafu pia tunaona katika sehemu nyingi kwamba Dr. Hussein Ali Mwinyi ameenda kuwashusha ndoo wa mama ndoo kichwani. Kwa hiyo nawasisitiza wananchi wenzangu, inapofika mwezi wa 10, zile tarehe za kwenda kupiga kura, tuende tukampe Dr. Hussein Ali Mwinyi ili aweze kwenda kutuendelezea maendeleo mazuri zaidi na yenye manufaa kwa jamii nzima. Kama mwananchi wa Zanzibar na wahamasisha wananchi wenzangu, itapofika Oktoba twende tukatiki na kumpa Dr. Mwinyi kura za ndio.